Ambaye anatafuta watu awaokoe ni Yesu. Wewe ukijitoa kwenda kufanya alichokutuma, una backup yake. Sikiliza ambacho Biblia, moja ya mistari naisimamia sana. Andiko linasema hivi, walikwenda huku na huku wakihubiri Injili, na Bwana akiwa pamoja nao alilithibitisha lile neno walilolinena kwa ishara nyingi zilizoambatana nalo. Huwa yuko hivi, ukienda kuongea na watu anakuwa na wewe pale. Anachosubiri ni kuthibitisha kile unachonena kwa ishara zinazoambatana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika, sikilizeni, ondoeni hofu. Ukifika ukakuta watu ni wagonjwa pale, hiyo ndio hiyo hapo Marko 16:20. Ukikuta watu ni wagonjwa na wanaonekana ni watata, mwambie naweza nikakuombea na Bwana atakuponya. You have the backup. Na Bwana akiwa pamoja nao alilithibitisha lile neno walilolinena kwa ishara nyingi zilizoambatana nalo. Trust me, kuna vitu utaondoka watakupigia simu, lile tatizo halipo tena, ile shida imeondoka. The next time wanakuita, hata kama awamu ya kwanza hawakukubali kuokoka, watakuita ukawaombee sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie, mgeukie jirani yako mwambie hivi, Mwokozi ni Yesu. Wewe umetumwa tu. Usitake kuokoa mtu. We peleka ujumbe tu. Na Bwana akiwa pamoja nawe atalithibitisha hilo neno unalolinena kwa ishara zitakazoambatana nalo. You believe that? Unaamini hilo? Nauliza, unaamini hilo? Nauliza, unaamini hilo? Sasa leo ukitoka ukienda kule, wewe anza kuongea tu. Wewe anza kuongea ukijua nina backup ya jamaa, anasubiri tu nikisema athibitishe, nikinena athibitishe. Kuna miujiza huwa inaitwa attesting miracles, accrediting miracles, approving miracles. Ni miujiza Bwana huwa anafanya kumthibitisha aliyemtuma ya kwamba usimchukulie poa huyu, amebeba ujumbe wangu huyu. We mkubali Yesu leo. And I always believe on attesting miracles. Biblia inasema Mungu ilibidi afanye miujiza kwa mikono ya Joshua kumthibitisha Joshua mbele ya wale watu. Kuongoza baada ya Musa sio kitu rahisi, watu wa Mungu. Wewe ni nani? Unapewa sasa, Bwana amenituma baada ya Musa ndio mimi ninayefuatia. Sasa dogo, dogo, umewahi kupasua bahari wewe? Ilibidi Mungu afanye kitu kinaitwa attesting miracles. Na anasubiri kufanya hizo attesting miracles utakapodea kufungua kinywa chako na kuongea boldly, ukijua sio wewe ila ni yeye aliye pamoja nawe anayetaka kuthibitisha ya kwamba unachoambiwa na huyu ndugu ni kitu sahihi. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Wangapi wanasema ninatoka leo kama simba na ninakwenda kuambia watu habari za Yesu? Nisikie sauti yako ukisema amen.